Aya, basi mtazamaji wangu mahali popote ulipo, naomba niweze kuchukua fursa hii nikukaribishe katika kanisa letu, kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa Githurai 44. Na kama kawaida na kwa sababu ya COVID-19 nimefika hapa nikiwa nimevalia mask yangu kama unavyoona, na ninatumai ya kwamba mahali upo pia wewe kama na mtu una mask yako na umeivalia vizuri. Nimeweza kuivua ili waweze kunisikia vizuri. Basi nachukua fursa hii niweze kukujulisha ya kwamba siku ya leo Ijumapili tunataka kukuletea ibada moja kwa moja katika mtandao, na tunakuletea neno la Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wa Mungu Pastor Joseph Ngaruiya. Mimi naitwa Mary Mark ama Mark Waweru ukipenda, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninatumaini la mji wa mbinguni, na ndio maana nimekuja ili tuweze kusemezana tunapokaribisha mtumishi wa Mungu atupatie neno la Mungu. Tunapoendelea, naomba uweze kuandamana pamoja nami tunapoabudu kwa stanza mbili, kisha tumkaribishe mnenaji wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaabudu Mungu mwenye enzi, hakuna mwingine kuabudiwa ila yeye, yeye aliyetuumba, yeye aliyeumba mbingu na nchi, yeye aliye mkuu, yeye aliye mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh Jehovah, we worship you. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Oh, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. We thank you, we thank you, Jehovah God. We worship you for this far, O King of Glory. There is none like you in this world, O God. Father to the fatherless, Jehovah Father, in the mighty name of Jesus, we uplift your name, Jehovah God, because you are the most high King. We appreciate your presence, O God. We acknowledge you, Jehovah Father, in the mighty name of Jesus Christ. We call upon your Holy Spirit. We call upon your power. We call upon your anointing. And to this altar, O God, may you reveal yourself, O God, through your servant, Jehovah God, through your word today, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. We don't take it for granted being alive today, my Father, in the mighty name of Jesus. We thank you, Jehovah. Hakuna wa kufananishwa wewe mfalme, hakuna wa kuinuliwa kama wewe. Pokea sifa, pokea utukufu, twasema unastahili Jehova. Mtumishi wako anaposimama, twasema mfalme ya kwamba, na twaomba tukiwa tumenyenyekea, ukaweza kumtumia kama chombo chako. Neno lako anapolileta, naomba ya kwamba watazamaji wanapolisikiliza wakapata nguvu, wakaponywa katika jina la Yesu Kristo.
Naamini kwamba mfalme wa mbinguni, mfalme wa wafalme, utatunenea kwa njia kuu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Oh, thank you, thank you. Asante Bwana. Asante sana mtazamaji wangu mahali ulipo. Nataka tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, Pastor Joseph Ngaruiya, katika jina la Yesu Kristo. Oh yes.
Yes, I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ. Natumai kwamba mko wazima kama jinsi ambavyo niko mzima ndani ya Bwana. Bwana amenineemesha, amenibariki, ameniinua. Niko na sababu zote za kuweza kumpa sifa na utukufu kwa sababu the Bible says that this is the day that the Lord has made in order for us to rejoice and to be glad in it. So I have all the reason to be thankful before the presence of the Lord for all that he is. Ni vizuri kuweza kutambua kwamba we don't praise God necessarily because of what he does, but we normally praise God because of who he is. That is the fact about every believer should know, ya kwamba we praise God for who he is. Our God is so righteous, our God is so able, our God is so holy. Na tunapojua mambo hayo inatusaidia sana kuweza kujiambatanisha huyu Mungu ama kuweza kumtambua ya kwamba bila yeye hatuna mwingine ambaye anaweza kutufadhili katika jina la Kristo. So I welcome you all wherever you are watching me from, listening me from. I know that actually this is the day that many people anticipated ya kwamba they will be in the houses of worship. But it is good for us to understand that the government announced that we need to be, it is going to, the church should be open as from 14th, that is on Tuesday. And we thank God for that. So today we want to continue as usual because we normally do the service online. We normally conduct our service online. And najua kwamba as we do so, God is going to bless us in the name of Jesus Christ. So I welcome you wherever you are watching me from. Kindly take your Bibles so that we may go through the Word of God together. Today in the book of Deuteronomy, chapter 8 and verse 2 and 3. Our readings come from the book of Deuteronomy, chapter 8 and verse 2 and 3. Yes. So we can start from Deuteronomy chapter 1, verse 2 and also verse 3. This is what the Bible says. Be careful to follow every command I'm giving you today, so that you may live and increase and may enter and possess the land the Lord promised on oath to your forefathers. Remember how the Lord your God led you all the way in the desert these 40 years to humble and to test you in order to know what is in your heart, whether or not you will keep his command. He humbled you, causing you to hunger and then feeding you with manna, which neither you nor your fathers had known. To tell you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Your clothes did not wear out, and your feet did not swell during those 40 years. Know then in your heart that as a man disciplines his son, so the Lord your God disciplines you. Praise the name of the living God. That is the word that the Lord God has put in my spirit, and I want to share together with you. And I know that God is going to bless you. The of my message this morning is the 9 tests of life that every Christian should go through. The 9 tests of life. Mitihani 9 ambayo kila mwamini ataweza kupitia katika mitihani 9 katika maisha yake. Maana the Bible has said the reason why God took the Israelite through the wilderness is that he may teach them, is that he may humble them, is that he may test them. Bwana atukuzwe sana. So I would like us to go through the nine tests of life ambayo every believer goes through, na ili iweze kusaidia kuelewa what kind of test are we subjected to, what kind of test God will allow us to go through in life, in the mighty name of Jesus Christ. So we are saying that our walk with God as believer is unique. Why am I saying that our walk with God is unique? Because we are different from each other. We are so much different from each other. As much as God has called us with the same calling, we are so unique in our personality. We are so unique on how God created or how He fashioned us to be. Because we cannot become everything. We cannot become one thing at a time. We are so different. We are very unique. And that is how God us with our uniqueness. Bwana atukuzwe sana. As much as we are so unique and we are so different from one another, God is own wisdom. Yeye ameweza kuhakikisha ya kwamba there are certain that we must face in common. One of it ni the test ambayo ninataka kuzungumzia kuhusu the nine tests that we are subjected to, ambao as believer we must go through them in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. The nation of Israel was a very unique nation. They were peculiar people. God called them from among the nation, from amongst the world. Now he identified himself through that nation, through what we call several covenants. There is what we call the Abrahamic covenant. There is what we call the Noahic covenant. There is what we call the Jacob covenant. There is what we call the Davidic covenant. Bwana atukuzwe sana. God established his relationship with the Israelite through covenants. So we understand God is a God of covenant. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuweka kitu ambayo tunaita makubaliano. Yeye ni Mungu ambaye ni wa agano. Yeye hufanya agano na wanadamu. Na kuna mtu ambaye Mungu ataweza kutembea na yeye pasipo kufanya maagano. Kwa hivyo Mungu alifanya maagano na wana wa Israeli. Na hapa ndio tunaona kwamba akaweza kufanyika Mungu wao na wao wakafanyika watu wake. Kwa hivyo Bwana alipotaka kunena na alipotaka kubariki na alipotaka kutembea, alitembea katikati yao, alitembea pamoja na wao, aliweza kuwapigania, aliweza kuwazingira kwa moto, aliweza kuwaongoza katika njia zake, akawafundisha mausia na njia zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata nasi Mungu amefanya agano pamoja nasi kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Sisi ni wa Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anatujua through Jesus Christ. Were it not for Jesus Christ, there is nowhere, nowhere. Mimi hata kama jinsi ambavyo nilivyo kama mchungaji, singepata kibali cha kusimama katika madhabahu kuhubiri kama sio Yesu. Muondoe Yesu katika maisha ya kila muaminio, na utaweza kuona ya kwamba sisi tutakuwa watu wa kawaida, lakini we thank God because of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We thank God because of Jesus. Because Jesus Christ aliweza kufanya agano, a new covenant ambayo tumeweza kupata kibali cha kuitanishwa na Mungu wetu kwa sababu yake Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema book of Hosea chapter 4 verse 6 ya kwamba my people perish because of lack of knowledge. And you see that knowledge is acquired through learning. Watu wangu hupotea kwa sababu ya kosa ufahamu. Knowledge is acquired, but wisdom is God given. Hallelujah. There is a difference between wisdom and knowledge. Hallelujah. Knowledge is acquired through learning, but wisdom is God given. And for us to understand God test, in order for us to understand the testing that we are subjected to in life, it will become easier for us. It will become easier for us to go through them in a very easier way, without complaining, without murmuring, without giving up.
Maana hiyo ndio kusudi la Mungu katika maisha yetu katika jamii. Hallelujah. So the first test of life, immediately the moment you start your walk with God, the first test of life is called the wilderness test. Baada ya the calling of God in our life, the moment God called you and I, the moment God identified himself with you, the moment you heeded the calling, you responded to the calling, you said yes to Jesus. The first test of life God is going to subject you to is called the test of life. The test of wilderness. We see the Israelites immediately they came out of Egypt to the land of bondage. God took them through the wilderness for a period of 40 years. And that is why we read our text in the book of Deuteronomy chapter 8 from verse 1 up to verse 4. Mungu anatupeleka na anaruhusu tupitie katika jangwa. Na ni vizuri tuwe kujua ya kwamba the moment you find yourself in a wilderness, ujue ya kwamba you are there on a divine purpose. God will never take you where his grace will never sustain you. Hallelujah. We need to understand one thing, that as much as God is going to subject us to allow us to be in our wilderness, in the desert, we need to understand that the grace of God will be sufficient to take us through in the mighty name of Jesus. Hallelujah. So what is wilderness? The wilderness. Because we are talking about wilderness. Wilderness is a place uncultivated. It is a place that is not lived in. It is a state of disorder. Wilderness is a place of difficulties. Wilderness is a place of insufficient. Wilderness is a place of oppressors. Wilderness is a place of opposition. Wilderness is not a good place. Hallelujah.
Amen.
The only thing that is good in the wilderness is only the grace of God. Hallelujah.
Amen.
Because God will never allow, He will never allow you to be in the wilderness where His grace will never sustain you. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are four lessons that we can learn from the wilderness lesson. Kwa nini tuweze Bwana subject in the wilderness? It is because in the wilderness we learn four lessons. The first lesson is that, hallelujah, the first lesson is that God wants to humble us. Mungu anatupitisha in the wilderness in order for him to humble us. And that is what the Bible says in Deuteronomy chapter 8 and verse 2. Inasema hivi ya kwamba remember how the Lord your God led you all the way in the desert these 40 years to humble you. Hallelujah. To humble us. The Bible says that God opposes the proud, but he gives grace to the humble. Bwana atukuzwe sana. That is found in the book of James chapter 4 and verse 6. Pride is the mother of all sin. Pride is the mother of all sin. According to the book of Psalms chapter 10 and verse 4, we can read Psalms chapter 10 and verse 4. We see what the Bible says. Psalms chapter 10 verse 4. In his pride, the wicked does not seek him. In all his thought, there is no room for God. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Hallelujah. So, because pride is the mother of all sin, God will take us through to the wilderness in order for him to humble us. Hakuna njia ingine kiburi kinaweza kutolewa ndani yetu mpaka Mungu atupeleke katika jangwa ya maisha. Jangwa ni kusema kwamba tunapitia hali ngumu kama hali hii ambayo tunayoipitia. Probably God has subjected us in order for us to go through the wilderness of the so-called COVID-19 in order for God to humble us. Probably he saw how arrogant, how proud we have become in our life, and that is why he have allowed us to go through the wilderness. Hallelujah. Maana the wilderness will work on our pride. Hallelujah. Kiburi kinashushwa, kinamaliziwa katika jangwa. Maana mtu akifika katika jangwa anasahau yale yote aliyokuwa nayo, Anasahau yale yote ambayo ako nayo, maana haijalishi ulikuwa na nini. Saa hizi we are going through a common problem. Hallelujah. Ya kwamba tumefungiwa ndani ya nyumba. Haijalishi wewe uko na nini na unaweza kusafiri mpaka wapi na passport yako imekuruhusu kwenda wapi for 3 months. Hallelujah. Mungu ameruhusu tuweze kuwa humbled katika jangwa. Jambo lingine ya Bwana anafanya na anaruhusu tupitie katika wilderness is because wilderness is a test to prove our character. The wilderness prove our character. Character is who you are when no one is you. Hallelujah. Wakati ambapo hauko katikati ya watu, wakati ambapo uko ndani ya giza, it is who you are when no one is available. Hallelujah. Kwa hivyo Bwana ataruhusu wakati mwingine aangalie character. Kwa Kiswahili inaitwa udhabiti wa moyo. Hallelujah. Aone tabia yako, aone udhabiti wako wa moyo ni wa aina gani. Jambo lingine, why God subject us to the wilderness test is to reveal our dependency. Hallelujah. Maana hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Verse 3, Deuteronomy chapter 8 verse 3 inasema hivi ya kwamba he humbled you, causing you to hunger and then feeding you with manna which neither you nor your father had known, to teach you that man does not live by bread but on every word that comes from the mouth of the Lord. What is your dependence? What is the source of your dependency? Hallelujah. Kama maisha yako yalitegemea kazi, Mungu alisababisha kazi hizo zifunge duniani yote. Kama chanzo yako ni kutegemea gari, kama chanzo yako ilikuwa ni ukulima, hakuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Akasimamisha shughuli zote katika dunia na ili aweze kuonyeshana ya kwamba he is our dependency. Hallelujah. That man is not going to live by bread, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord God in the mighty name of Jesus. Wilderness is a good place, maana inatusaidia kujua ya kwamba we need to depend on God. Si kusema ya kwamba umefanikiwa katika biashara maana uko na kidole cha kufanya biashara. Hakuna hiyo mambo ambayo watu wanasema ya kwamba wamefanikiwa kwa sababu wako na kidole cha biashara. Mungu aliangusha vidole vyote na ili jina lake libaki ya kuwa imara ya kwamba ni yeye peke yake ambaye ana uwezo wa kutulisha, aliye na uwezo wa kufanya tuweze kuvaa, aliye na uwezo wa kufanya tutoke na turudi. Hallelujah. Wilderness reveals our dependency. Hallelujah. Maana wakati mwingine tunaangalia mambo ambayo tunategemea baraka sana kuliko kwa mwenye baraka katika jina la Yesu. Bwana anaondoa baraka wakati mwingine na ili tubaki na mwenye baraka badala ya kushikamana sana na baraka. Maana mtu anapobarikiwa anashikamana sana na baraka, anasahau mwenye kubariki. Na Mungu alihakikisha he has dealt with all whatever we were depending on. Hallelujah. The fourth reason that's why God takes us through the wilderness is that wilderness test releases what we call God's blessing. Tunapopelekwa jangwani, Bwana anahakikisha ya kwamba anaachilia baraka juu ya maisha yetu. Deuteronomy chapter 2 verse 7, the Bible said, Deuteronomy chapter 2 verse 7, this is what the Bible says. The Lord our God has blessed you in all the work of your hand. He has watched over your journey through the vast desert. Hallelujah. In the desert, I thank God that there are some blessings ambao Bwana amereserve to those who fear him in the mighty name of Jesus. As much as the desert is a dry place, but there are good blessings. There are a lot of blessings ambao Mungu amestore for us while we are in the wilderness. Maana Bwana amesema ya kwamba aliwabariki na akawawekea wana wa Israeli baraka chungu nzima hata walipokuwa ndani ya huko katika jina la Yesu Kristo. Baraka aina gani hii ambayo tunaweza kujiuliza, what kind of blessing? Unaposoma verse Deuteronomy chapter 8 and verse 4 inasema hivi, your clothes did not wear out and your feet did not swell during those 40 years. Just imagine Israelite for a period of 40 years. Nguo zao walizozivaa hazikuraruka, hazikuwa fupi, hata viatu vyao hawakufura katika miguu yao. Sometimes tunafikiriaga ya kwamba baraka ni pesa, Lakini tunasahau hata vazi ambayo umevaa ni baraka ya Mungu katika jina la Yesu. Hata kuwa na mguu wa kuvaa kiatu ujue ni baraka. Hallelujah. And this is what God allowed the Israelites for a period of 40 years. Hakuna watu walienda hospitalini eti kwa sababu wamefura miguu. Hallelujah. Kuna watu walienda uchi katika jangwa wakabakiwa nguo zao zikapewa uwezo wa kustahimili miaka na hata jua, na wakakaa kwa muda wa miaka 40 pasipo nguo zao kunyauka ama kuraruka katika jina la Yesu. Hallelujah. The second test ambao Bwana anatusubject kwake after the test of wilderness is what we call the test of time. Hallelujah. The test of time. God has never made a promise that won't come to pass. He has never. He's a promise keeper. He's not a man that should lie. If he says that he's going to bless you, wait for that blessing because it is on the way coming. But us is that he causes us to wait in order that we may develop what we call maturity. As much as we are praying, God is to bless us. There is a parable that Jesus Christ gave in the book of Matthew chapter 25. He gave a parable about the three servants. Ambao mmoja alireceive the 5 talent, another one received the 2 talent, and another, the third one, received 1 talent. Hallelujah. The Bible says he gave them each according to their ability. As much as we are praying that God should bless us with this or that, what we need to do as we call upon the name of the Lord for those blessings, we need to develop what we call the capacity. Hallelujah. The capacity to hold those blessings. Because the Bible says that God is going to bless you with things that you are capable of holding. Hallelujah. Hawezi kukubariki. The intention of God is that he does not intend to bless today, then he loses tomorrow. Hallelujah. So we need to understand there is what we call timing. Why the test of time? In order for us to develop what we call maturity. Maturity is a process that comes gradually. It is not instant. Huwezi kusema now you are grown up. Even there is a verse in the book of Galatians that says that a son, as long as he is a child, yeye ako subjected under custodian mpaka wakati atakuwa mtu mzima ndio ataweza kuaminiwa na baba yake mama yake katika jina la Yesu. So in the book of 1 Peter chapter 5 verse 6, Peter admonished the brethren, the church of Christ. 1 Peter chapter 5 verse 6 inasema, humble yourself therefore under God's mighty hand, that he may lift you up in his due time. I like that version. Underline that in your Bible. There is what we call the due time of God. God's timing. God does not bless you when you want. He bless you when you are capable of holding. The moment you have grown na umeweza kuwa mature enough to hold that blessing, he will release that blessing to you in the name of Jesus. So instead of badala ya kuharakisha Mungu, ambia Bwana, ninataka kukua, ninataka kukomaa katika maisha yangu in order for me to hold those blessings in the name of Jesus. So the test of time will come. Mungu anataka aone kama umeweza kukua mtu ambaye amemature enough to hold God's blessings katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So there is what we call God's timing. He will bless you. He will lift you. He will enlarge you. He will remember you on his own time. In the mighty name of Jesus. Alipotembea kwa Abrahamu, aliambia Abrahamu ya kwamba mke wako wakati kama huu katika mwaka nitamkuja, nitamtembelea na atakuwa na kijana mtoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. God bless us in his own timing in the mighty name of Jesus Christ. The third test that we are subjected to is what we call the motivation test. Hallelujah. Ushawishi wako ni nini hiyo ambayo inafanya ufanye mambo? What makes you do things? Na tunasema ya kwamba according to 2 Corinthians chapter 13 and verse 5. We can read it. 2 Corinthians chapter 13 verse 5 inasema hivi, examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourself. Do you not realize that Christ is in you? Unless of course you fail the test. Hallelujah. What drives your life?
Ni nini hii ambayo kusukuma? Paulo anasema tujifanyie mtihani na ili tujue ya kwamba na tukumbuke ya kwamba tunapofanya mtihani ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani yetu. Hallelujah. So Jesus Christ is the one who is behind our motivation. Hallelujah. True genuine faith is motivated by desire for God. Hallelujah. Mtu ambaye ako na shauku ya kweli, ana shauku ya kuweza kumpenda Mungu, ana shauku ya kuweza kumtukuza Mungu, ana shauku ya kuweza kumfurahisha Mungu, ana shauku ya kumtafuta Mungu every time. That is what motivates you. Hallelujah. To know him, you should have that motivation to God, to give glory. Bwana atukuzwe sana. And then to honor him throughout your life. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. What is your motivation? Why do you love God? Hallelujah. Why are you a Christian? Bwana atukuzwe sana. Why do you serve God? Do you serve God as a result of what you call self-interest? Unatumikia Bwana kwa sababu ya what you receive from him, or you should also continue serving God because he is God? You know, we normally treat God like what we call the supermarket. Supermarkets are big markets, shops, whereby you go and shop whatever you want. We carry in a basket. When you enter into a supermarket, you pick up a shopping basket. Then you go around that supermarket looking for what you need. When you don't find what you are looking for, unatoka kwa hiyo supermarket, unaenda kwa ingine. Hallelujah. That is how so many people have treated God. What is the motivation behind them serving God? Ni kwa sababu what they get from God. I thank God because of the great men of faith. One of them being Job. Job, the Bible records. Actually, Job is one of the oldest book in the Bible. He was there in the beginning, in the Genesis. And we see that the Bible says that no one was blessed like Job. Alikuwa amebarikiwa na mali na utajiri na watoto na kila kitu. Lakini siku moja mali hiyo yote iliisha, hata watoto. Na hapa ndio tunaona ya kwamba what happened. So Shetani alikuwa na kisingizio na akamwambia Mungu ya kwamba Ayubu anamtumikia Mungu, anampenda Mungu kwa sababu ya mali na watoto na baraka. Na hapa ndio tunaona Mungu akapatia Shetani ruhusa aondoe hivyo vyote, ataona ya kwamba hakika yeye ni wa uongo, maana Mungu ni wa ukweli. Haleluya. Nasema hivi ya kwamba hakika baada ya vyote kuondoka, Biblia inasema ya kwamba Ayubu aliweza kupata nafasi ya kuweza kumwabudu Bwana. Tunaipata in the book of Job chapter 1 and verse 19, verse 20. Job chapter 1 and verse 20, the Bible says, at this Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell on the ground in worship. Bwana atukuzwe sana. Hakuwa anaabudu Bwana kwa sababu ya watoto walikuwa wamebarikiwa nayo. His motivation was not the children, the material blessings that God has blessed him with. Even without those blessings, he managed to worship. He bowed himself before the presence of the Lord. And he bowed, he worshiped God because God is God. Whether he has blessed you with something or not, God is God. Whether he has healed you or not. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. So we are saying the test of what we call our motivation. Hallelujah. It will come in our life. Bwana atukuzwe sana. This test allow us not only, it does not only reveal to us, but it also reveals to God the motive behind our service. Bwana atukuzwe sana. Unamtumikia Mungu kwa sababu ya nini? The fourth test, kwa sababu ya wakati. The fourth test in life ambao we are subjected to is what we call the failure test. The failure test. Hallelujah. God give us the failure test in order to cause us to realize we cannot trust in our own ability, strength or gift. The text is, we can find that text in the book of Joshua chapter 7, verse 2 and 3. This is what happened to Joshua. Joshua chapter 7, verse 2 and 3. The Bible says that now Joshua sent men from Jericho to Ai, which is near Beth Aven to the east of Bethel, and told them, go up and spy out the region. So the men went up and spied out Ai. Verse 3. When they returned to Joshua, they said, Not all people will have to go up against Ai. Send 2 or 3,000 men to take it, and do not weary all the people, for only a few men are there. So about 3,000 men went up, but they were routed by the men of the Ai. They were killed. Wakapigwa. Kwa sababu walifikiria ya kwamba they can manage to take Ai by their own strength, by their own ability. So this is what we are saying, failure test. Wakati Mungu mwingine Bwana anakuruhusu, he allows it to go your way. There is two type of will that takes place in the life of a believer, whether it is the perfect will of God or the permissive will. Bwana atukuzwe. When the perfect will of God happens, nataka nikwambie ya kwamba mambo yako yanaenda vizuri as per the will of God, because it is according to his will, not according to your will. But the moment you had to twist God, you push God to the corner, he allows things to go your way, just like he allowed whatever happened to the children of the Israelites. Wakati walifikiria kwamba they can take Ai by their own strength. No matter how small things is, ni vizuri we involve Mungu katika jina la Yesu. No matter how big you see as if uko na pesa mingi ya kuweza ku undertake that project, involve God in that. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. The fifth test ni tunaita the self will. Hallelujah. The self will. Self will is defined as pleasing oneself. Mungu atakuruhusu ili aweze, anaruhusu what we call the self will, na ili aone unajifurahishaga ama unamfurahishaga, unafanya mambo ujifurahishe ama ufurahishe wale wengine. Hallelujah. Self will, tunasema ya kwamba it is when we are willing, when we are willing to lay down our lives in submission, then we have passed the self-will test. Hallelujah. Kulaza maisha yetu chini na ili watu wengine wanaona wengine ni bora kutuliko. Hiyo ndio tunaita ya kwamba unapita mtihani ya the self-will. Bwana atukuzwe sana. Self-will is exhibited in refusal to listen to God. Inadhihirika kwa watu ambao hawamsikizi Mungu. Inadhihirika also a refusal to submit to the authority. Wale watu ambao hawako tayari kwa submit to the authority ni watu wako self-willed. Jambo lingine, it is a refusal to receive instruction. Watu ambao hata ukiwaagiza uwaelekeze, uwashauri, hawako tayari kupokea mashauri. Hao ni watu ambao tunawaita self-will, na hii ndio tunasema kinyume ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. The sixth test tunaita the discouragement test katika maisha. Mungu anaruhusu time. At some time in life everyone will face discouragement. Hallelujah. Whether we are afraid, whether we are fatigued, whether we are frustrated, whether we are forsaken or feel like tunaona as if God has failed us. Vizuri uweze kujua kwamba Mungu ataruhusu mambo haya yatendeke. In order to deal with discouragement, ni vizuri uweze kujua ya kwamba Mungu yeye ako ushukani hata wakati haumsikii na wakati haumuoni. Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine tuna God ambayo tunataka kuidentify na yeye ambayo tunamguza na kufanya mambo kama hayo katika maisha yetu. Na ni vizuri tuweze kujua so many people have been discouraged in life. First King chapter 19 verse 1 and 2 utaweza kuona a certain example of a man ambaye aliweza kuwa discouraged. The Bible says in the book of First King chapter 19 verse 1, Now Ahab told Jezebel everything Elijah had done and how he had killed all prophet with a sword. So Jezebel sent a message to Elijah to say, "May the gods deal with me, be it ever so very, if by time tomorrow I do not make your life like that one of them." Elijah alikuwa amefanya mambo mengi ya kufanikiwa, lakini yeye aliweza kuface what we call discouragement. Alitishwa na the queen, Ahab, Queen Jezebel, na akaambiwa kesho nitakuua. The Bible says that Elijah was afraid, verse 3, and ran for his life. Bwana atukuzwe sana. Na yeye alienda pale akatamani kukufa na akamwambia Bwana, I don't deserve kukufa. So he is a great prophet, lakini tunaona ya kwamba he was subjected to discouragement. The seven test of life is the misunderstanding, ile ambayo tunaita kutoeleweka. Kuna wakati katika maisha yetu hatueleweki. Hata katika Matthew chapter 12 verse 24, we can see a verse there. Matthew chapter 12 verse 24, we can see what is recorded there. Matthew chapter 12 verse 24, kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. But When the Pharisees heard this, they said, "It is only by Beelzebul, the prince of demons, that this fellow drives out demons." Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani akiponya na akifufua, watu walimwambia anafanya kazi hiyo kupitia kwa nguvu za Beelzebuli. Bwana atukuzwe sana. Kuna wakati unajitahidi kufanya mambo lakini people misunderstand you. Lakini tunasema kwamba usiogope. Hata huyu mtu ambaye anaitwa Hana, ukisoma 1 Samuel chapter 1 verse 13, Hana alikuwa misunderstood by the priest by the name Eli. Alionekana ni kana kwamba ni mlevi, kumbe ni maombi alikuwa nayo mbele zake Mwenyezi Mungu. There was a time David alikuwa misunderstood by his older brother. Wanamwambia in the book of 1 Samuel chapter 17, 1 Samuel chapter 17 verse 26 to 28, the brother to David ambaye alikuwa ni mkubwa aliweza kumwambia ako na kiberebere sana, ati kwa sababu aliuliza swali moja, atafanyiwa nini huyu atakayemuua Goliath katika jina la Yesu Kristo? Usijali, sometime whatever you do in life, kuna wakati watu watakosa kukuelewa, na ni vizuri nikwambie ya kwamba usijali, wewe sio wa kutoeleweka, lakini endelea kufanya majukumu yako, maana Mungu anakuelewa. The A test tunaita the frustration test katika maisha yetu. Frustration is an emotion that occurs in a situation where one is blocked from reaching a personal goal. Wakati tunaposikia tumevunjwa moyo, kuvunjika moyo ni wakati umezuiliwa na kizuizi fulani, a circumstance ama some forces kufika ama to achieve or to reach to your goal. Na tunaona hivyo ndivyo ilivyokuwa. Paulo hakuweza kueleweka. Watu walidhani ya kwamba anahubiri kwa sababu ya pesa. Walidhani ya kwamba anahubiri kwa sababu ya kitu kingine, kama vile watu wengi wamesema katika duniani. Oh, tunasema kanisa zifunguliwe maana tunataka tithe ama sadaka na mambo kama hayo. Sio vibaya kutoa sadaka, ni amri ya Mungu na sadaka ni amri ya Mungu, lakini tunasema Paulo hakueleweka. 2 Corinthians chapter 11 verse 16 inasema maneno haya. 2 Corinthians chapter 11 verse 16. I repeat, let no one take me for a fool. But if you do, then see me just as you would a fool, so that I may do a little boasting. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. Watu hawakumuelewa. He was so much discouraged. Akaambiwa maneno na akarushiwa maneno. Lakini akasema nibebeni, nikubali munibebe tu kama mjinga, lakini niweze kuambia maneno kadhaa ambayo hamjui katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Your promises, successes and leadership depend upon you passing the frustration test. Hallelujah. Ukiweka biashara watu watakufrustrate, haikai, haiuna, haiendelei, haiendi mbali sana, lakini vizuri uweze kujua. The last test tunaita the servant test. Hallelujah. The last lesson Christ taught us. This is the last lesson Christ taught his disciple before Calvary was about being a servant. Hallelujah. He used a pan of water and a towel to show who will be the greatest in the kingdom. What we hear on judgment depends upon what we do now. Kile utaweza kuhukumiwa nacho ukifika mbinguni ni kile ambacho utafanya kama servant katika dunia hii. Siku sana. Ninashauri katika jina la Yesu Kristo kuhimiza, maana najua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutusaidia. Hii ni tisa ya kila mmoja ataipitia. Bwana anataka kuona tunapita mtihani wa kuwa wafanyakazi, the servant. In order for us to become great, we need to become the servants of all. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. Mungu aweze kukubariki sana. God is saying usianze ku question to why you are in the wilderness. Hallelujah. You need to know that you are in a wilderness for a divine purpose in the mighty name of Jesus. And after God is through with you, you pass all the nine tests. Nakwambia kwamba baraka ambao Bwana amekuwekea utastaajabu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba pamoja na wewe na ili Bwana akusaidie. I don't know you are in which test. We are in different level of test. Probably you are in test number 1, test number 5, test number 9. We are different in different tests. But I want to pray that the grace of God is going to carry you na iweze kukushindania katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Naomba ya kwamba Bwana utawasaidia kuweza kushinda mitihani hii yote ambayo Bwana umeweza kuruhusu itupitie katika maisha. Umetuambia ya kwamba haufanyi mambo hayo kwa sababu unatudharau, lakini unafanya mambo hayo yote kwa sababu unatupenda, kama vile baba anayependa mtoto anavyomwadhibu. Tusaidie kustahimili na utushindanie katika jambo hili katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa sababu umesikia, na kushukuru kwa sababu unawabariki na unatu Tutatoka katika jangwa hili la mtihani tukiwa washindi na tukiwa tumepita kila mtihani. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Probably you are there, you have never given your life to Jesus. Sema maombi haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji huruma, nahitaji msaada wako, nahitaji msamaha wako. Uniokoe, unisafishe, unifanye kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Kama umeomba maombi haya, ujue Bwana akuokoa na jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Tafuta kanisa inayofundisha mafundisho kamili ya Biblia na utaweza kubarikiwa. Shalom, shalom. I'm Pastor Joseph Ngaruiya from Full Gospel Churches of Kenya, Githurai 44. Karibuni katika ibada katika jina la Yesu Kristo. God bless you so much. Shalom.